Umeniambia kwamba na wewe una mpango wa kutoa top 10 yako. Labda msanii wa mwisho atakuwa nani?
Msanii wa mwisho.
Wa mwisho pale. Pale mkiani pale.
Usigombanishe bwana. Wa mwisho utakuwa
Na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri, watu wa PTV Tanzania.
Kuna kitu ambacho mashabiki na wadau mbalimbali wanatamani kufahamu kutoka kwako Feruzi. Miongoni mwa wasanii ambao wanafanya game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, wewe unajipa nafasi ya ngapi?
Mimi number 1, hakuna mwingine.
Ati?
Hakuna mwingine.
Wewe ni namba moja.
Yeah, mimi ni namba moja kama Bob Marley vile. Yeah, mimi ndo Bob Marley wa Bongo. Yeah. Mimi wananizidi kwa hela, sio kwa muziki.
Wewe ni namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Labda kwenye benki huko nini, account huko kidogo unaweza tukanini, lakini kwenye muziki mimi sijaona. Labda tuwaulize washabiki. Sio kama anaongea labda anaongea kwa kujisifia, tuseme tu labda tuchukue kazi zangu na kazi zao zifananishwe, afu utaona utofauti. Kwa sababu mimi kama ninavyosema, mimi nimelipambania game, mimi nimesacrifice. Nimejisacrifice kwenye muziki tofauti na wale ambao wanafanya kwa ajili ya kupata labda umaarufu nini, umeelewa bwana?
Na wanawekwa namba moja
Mimi nimeshakutana na changamoto nyingi za kwenye game, lakini bado nipo kwenye game. Kama wasanii ambao wangesema sasa hivi washaacha game, mimi ningekuwa nimeshasema kwamba sasa hivi bwana mimi nime quit game, nime staff, lakini bado nipo kwenye game mpaka sasa hivi. Nishatukana matusi mengi, nishapigwa mawe sana, nishafanya vitu vingi, nishadhulumiwa, nishakutana na changamoto nyingi. Nimeanza kufanya muziki ya sasa hivi na miaka 23 kwenye game.
kwenye game. Hongera sana
Ya, nashukuru sana. Kwa hiyo ninavyosema hivyo namaanisha ndani ya 23 years nimepambania game. Ndani ya miaka 23 ni miaka ya mtu.
Feruzi. Miongoni mwa wasanii ambao wameonekana wamefanya vizuri mwaka huu, sijaona jina lako Feruzi. Wewe umepokeaje hii
Ndio maana nikasema nikijua mtu anaweza kufanya vitu kwa utashi wake. Sijaikataa Babu Tale labda ni nini yake, kwa sababu kwa mawazo yake, kwa fikra zake, na yeye ni mdau.
top 10 ya Babu Tale?
Na mimi niliona ile kwa sababu ni top 10, ameandika top 10 ya Bongo Flava 2022. Kwa hiyo labda inamaanisha ame include wasanii wote yani. Sasa sijaelewa na yenyewe imekaa vipi, kwa sababu mimi mwenyewe sijaelewa, kwa sababu mwenyewe nimetoa ngoma mwaka huu, nimefanya na Sholo Mwamba mama.
Lakini hujaonekana pale kwenye top 10.
Si lazima nionekane mimi, kuna watu wengi pia hawajaonekana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kidogo kila mtu anaweza wasifanye vitu kwa utashi, kwa mtu kwa kuji. Lakini nimeona kuna nyingine amepost na sijui best of hip hop nini nini zinaendelea, labda tuzo zinaendelea huko mbele tutajiona labda wengine. Lakini mimi naona mwanzo pale ilipotokea tu inaona kama ilikuwa imefanya kama kwa mapenzi yake mtu binafsi.
Ndio kaamka asubuhi kalipua.
Lakini sio kwa nomination za washabiki, kwa sababu washabiki ndio wanaelewa muziki unaenda vipi, na wao ndio wanaweza kutoa hizo nomination kwamba bwana fulani fulani fulani, umeona. Lakini kwa mtu mmoja sio mbaya, sababu hata mimi naweza nikaamka mimi mwenyewe kwanza nataka nitoe zangu.
Ati
Nataka nitoe zangu hivi.
top 10 list.
Watu wafuate tu kwenye account yangu ya Ferooz Gram, na mimi nitaanza kutoa zangu. Maana nishaona nishakuwa nini sasa.
Ushaona saizi mambo yashakuwa mengi sasa.
Nashika sharubu.
Usicheze sharubu za babu. Au sio?
Yeah.
Sawa. Unadhani tunakoelekea kwa kushushiana heshima kama hivi, Feruzi umefanya mambo mengi kwa jamii kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini heshima yako kama haionekani Feruzi, unadhani tunaelekea wapi?
Mimi naona sijui, lakini kwa sababu pia naona pale Babu Tale alivyoandika yeye ni 2022, labda alimaanisha kwa 2022. Lakini kwa sanaa inajulikana kitu gani tumefanya, washabiki wanaelewa kitu gani tumefanya, na vile vile najaribu kuwakumbusha wadau kama wakina Tale, wakina Salama, wakina Fela na wadau wote wa game wajaribu kuwakumbuka wasanii wa kitambo popote inapotokea kwenye nini, yani wasifocus kwa sasa hivi tu. Unajua unavyoweka kufocus sasa hivi, kama nilivyosema, kuna kizazi kipya ambacho kimekuja sasa hivi akijui ile historia. Kwamba bwana kulikuwa kuna Feruzi au kulikuwa kuna Afande Sele, labda kulikuwa kuna Inspector Aaron, kuna Juma Nature. Umeona, watoto wanatakiwa wavijue hivyo vitu. Umeona, wanatakiwa wavifahamu hivyo vitu. Ya, kwa hiyo wasanii wanapopewa nafasi sasa kwenye matamasha kuperform zile, vijana wanaona zile nyimbo mpya, mtu labda kumbe huyu ndo fulani nilikuwa namsikia.
Wanaposhirikishwa kwenye tuzo, wanapoongelewa kwenye nini kama hivi, kuliko mtu ile kuwasahau kabisa, kusema kwamba kuweka nyuma ni kwamba ni kama ikuwepo mtu ana focus labda kutokana na maslahi, labda una vipi kibiashara au vipi, mtu anaona kwamba nimtaje tu huyu, nimtaje huyu. Wakati mwingine hata kwenye hizi events ni vizuri kuwashirikisha, kuwaalika. Mtoto unamwalika hata na kuwepo, kamera imepita pale namuona mtu fulani. Sasa unaona hata Ulaya anavyokuwa, hata Unyamwezini unamuona mtu mara unaona PDD pale inapita Unyamwezi nini, mara unamuona sijui imepita pale, unamuona sijui Fat Joe, unamuona kwenye tuzo Fat Joe ndo anaongea, ndo ana host pale, huyu ndo ana host sijui nani, Mary J Blige, unaelewa? Lazima wachanganye, yani ule ndo muziki sasa ndo unazidi kuwa mzuri kuliko wewe tunafuta kile kizazi, kinakuwa haina maana ya historia. It means watakuja wengine naye kizazi nao watakifuta tena. Kwa hiyo vitakuwa vinafutika tu vizazi, vinafutika vizazi, hakuna maana, hakuna kitu muhimu kama historia.
Kwa hiyo nyinyi mmeshafutwa, yani wasanii wa zamani mmeshafutwa sasa hivi.
Yani kwa design hiyo ni kama wamefuta sasa, kwa sababu mtu kama a mention chochote, amshirikishi chochote katika mazingira yoyote, ni kumaanisha watu kama hata kama washabiki bado, sisi kwa washabiki tunachoshukuru Mungu bado washabiki, yani piga ngoma ya sasa hivi, piga ngoma ya zamani ndio utaona nani kafutwa. Lakini kwa hao wadau ndio watengeneza mazingira hayo ya kusema kwamba yani ya kutowapa priority wasanii wa kitambo, kama kuwasahau, na wakati kizazi kipya kinatakiwa kifahamu historia na kuwapa motisha, motivation ya wasanii wa kitambo wazidi kufanya mambo makubwa, kwa sababu mziki sio kama mpira. Mpira mtu una mwisho miaka fulani bwana, huyu asina hawezi kufanya kucheza tena mpira viungo, lakini mziki Bi Kidude ameimba hadi miaka 100 na kitu. Mziki hauna kwamba eti kwamba bwana huyu sasa hivi mwisho wake ndio umefika hivi, hakuna kitu kama hicho. Wakina Lionel Richie walikuwa wanaimba hadi miaka hii, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani vipo, hii sema ni propaganda za kwenye game. Watu wanatengeneza propaganda za kuwafuta wasanii wa kitambo, kusema kwamba yule bwana sasa hivi kashazeeka, yule legend hawezi kuimba. Hamna legend kwenye mziki. Umeona eh? Mziki mzuri upo pale pale, brain ipo pale pale, mtu kipaji, kwa sababu kipaji siku zote hakipotei. Hiyo inajulikana.
Kwenye top 10 zote ambazo zimewekwa na meneja Sallam SK na Babu Tale, inaonekana kabisa pale mwanamuziki Diamond Platnumz ndo kashika nafasi ya kwanza, namba 1, alafu namba 2 Zuchu. Hii inaleta picha gani? Ni kweli kwamba Diamond Platnumz ndo msanii namba 1 Tanzania nzima, Feruzi haonekani, wakina Mbidogi hawaonekani, wakina nani wale wakina Afande Sele hawaonekani. Yani game imeshikiliwa na Diamond Platnumz peke yake. Namba 1 Mondi.
Ndugu yangu unanitafutia mizozo. Sasa hivi unajua muziki sasa hivi wa matimu ndugu yangu.
Yaani hapa Feruzi unaonekana kabisa ufanyi chochote kweli? Mzee wangu kweli?
Hamna. Mimi naweza kusema sijui bwana. Kila mtu na mawazo yake, opinions, mawazo ya mtu. Lakini hilo tu labda tuwaachie washabiki. Wao wataongea washabiki. Sasa mimi nikiongea naona kama itakuwa sio jambo la busara.
Wewe kwa sababu ni legendary lazima uongee vitu ambavyo viko wazi.
Sasa tayari umesha mention mtu. Unajua kisha mention mtu, umesha mention Diamond.
Namba 1 yeye pale.
Kwa sababu kishamtaja Diamond, mimi siwezi kuongea chochote kusema eti Diamond sijui vipi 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 vipi. Hiyo inakuwa ni ngumu. Najua kwa sababu mimi Diamond namheshimu, ni mdogo wangu, nishafanya naye kazi nyingi. Tour zake ananihusisha nini, wa timu yake kina Fela nao nimefanya nao kazi nyingi. Kwa hiyo siwezi kumuongelea katika mazingira gani, sijui unajua zile, lakini kazi kama kazi kwenye kikazi ninavyozungumza, nikiona napotea naweza kumwambia mdogo wangu huku unapokwenda sio sasa hivi, toa mziki wa design hii. Kama kuna kipindi ulikuwa unatoa mapiano sana, mpaka sasa bado naendelea kutoa. Lakini pia naendelea kuwasisitiza turudi kwenye culture yetu, tufanye mziki wetu na vitu kama hivyo. Nasema sometime message, kwa sababu kwa kweli Diamond watu wanaona washabiki na anasikilizwa, umeona. Kwa hiyo kama watu wanamsikiliza na ana washabiki na ana time, basi ndio time yake na yeye kufanya vitu, umeona. Kwa sababu mimi kama sasa hivi ninachojivunia tayari kuna vitu nimeshavifanya nimeviacha, naona mpaka sasa hivi PTV inaniita, nafanya bado interview na naamini nitakuwa nafanya interview mpaka siku yangu ya mwisho nitakapoondoka. Labda niseme sitaki sana kufanya interview, umeona eh? Kazi itaendelea. Kwa hiyo lazima kuna vitu una invest, yani kuna physical investment, yani zile investment ambazo zipo tu haziondoki.
Wewe ni namba 1.
Yeah, mimi ni namba moja kama Bob Marley vile.
Sawa.
Yeah, mimi ndo Bob Marley wa Bongo. Yeah.
Okay, nafahamu kabisa hata mashabiki muda mwingi sana wanazungumza vitu vingi sana kuhusu Feruzi na harakati zako.
Yeah.
Sawa. Tumezungumza vitu vingi sana. Labda neno moja kwa mameneja ambao sasa hivi wameamua kuingilia hizi harakati za kupanga top 10 za muziki.
Unajua sasa hivi kwenye mitandao kuna mambo mengi sasa, mitandao kuna mambo mengi. Kwa hiyo sasa ndio maana nikasema hata mimi mwenyewe nataka nitoe zangu. Kwa hiyo sijaona kama ni swala la nini. Mtu akijisikia anaweza akatoa top 10 zake.
Labda
Producer akaamua akatoa, si hivyo, si maamuzi tu, mtu anajisema mawazo yako unaamua kutoa.
umeniambia kwamba na wewe una mpango wa kutoa top 10 yako. Labda msanii wa mwisho atakuwa nani?
Msanii wa mwisho.
Wa mwisho pale. Pale mkiani pale.
Usigombanishe bwana. Wa mwisho utakuwa Baba Levo.
Sasa ile si chawa.
Chawa, lakini Nice ana nyimbo.
Kwa hiyo ile hapo baba atakuwa namba ya mwisho.
Baba Levo mwanangu bwana anamzingua. Asije akaanza kuni
Sasa akasema
akanitolea goma mimi sasa hivi Baba Levo. Baba Levo mimi wewe mwanangu kabisa wa Kigoma. Wa Kigoma wewe mwanangu kabisa.
Au sio? Sawa.
Hilo swali limeisha.
Hivi home ni wapi bwana?
Mimi nyumbani, mimi mtoto wa Dar es Salaam.
Bon Town.
Mimi Bon Town, Boni ya ia. Kwa nikisema hivyo najua namaanisha watu washaelewa mimi mtu wa wapi nani.
Washaisoma hiyo. Hewani hiyo.
Yeah. Hiyo.
Tumezungumza vitu vingi sana bwana Feruzi, ningependa uzungumze na mashabiki zako ambao muda mwingi sana unafuatilia harakati zako za muziki wa Bongo Flava Tanzania. Una lipi la kuahidi mashabiki zako?
Mi sina mengi ya kuambia, lakini mashabiki wangu kwanza nashukuru kwa kunisupport. Tunaumaliza mwaka vizuri. Nimefanya hizo event zangu, nimefanya hiyo event yangu ya usiku wa Feruzi pale Tabata Hotel, imeenda fresh. Ya na mwaka mpya kama nilivyosema, nitakuwa dance club tena na timu yangu ya kina Chidi Benz, ya kina Bwana Misosi, kina yani kama ulivyoona nachukua watoto wanangu wa old. Umeona bwana, tunaendeleza harakati zetu. Kwa hiyo na vile vile tukisha kumaliza, Mungu akipenda, tukimaliza mkesha mwaka mpya hapo Dance Club, tutaendelea na tour yetu ya usiku wa Feruzi. Tuna project nyingi, na vile vile mwezi wa kwanza Mungu akipenda nina schedule ya kuzindua EP yangu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Bwana, shukrani sana Feruzi, tumepiga story nyingi sana. Bila shaka mtazamaji amesikia na ameona mambo mengi ambayo Feruzi amezungumza kupitia microphone za PTV Tanzania. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini, unazungumziaje harakati ambazo Feruzi amezungumza kuhusu muziki wake na mambo mengine ambayo anayafanya. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana. Watu wanasema kwamba Feruzi amepotea, lakini kama mnavyoona Feruzi anazidi kushine kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bwana Feruzi, hebu nipe unyama wako kwanza.
Bwana, unyama ni mwingi kama Kizi anavyosema, mwanangu kuwa kuwa uyaone, na sasa nimekuwa na kweli nayaona, sio magorofa mama, kuishi na watu kazi. Bwana Kizi babu, untouchable.
Feruzi pamoja sana.
Ai.
Na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri, watu wa PTV Tanzania.